Takwimu za Hifadhi ya Taifa ya Ruaha, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, zinaonyesha na kubaini kwamba wilaya ya Mbarali inaongoza katika uhalifu wa mifugo. Takwimu hazifichi, takwimu hazidanganyi, lakini ukiangalia wilaya ya Mbarali, ukiangalia wilaya ya Iringa vijijini, Chamwino, Chunya, takwimu asilimia kubwa kama nilivyowasilisha hapo awali inaonyesha Mbarali inaongoza katika uhalifu wa mifugo. Vile vile takwimu inaonyesha pia kuna wafugaji ambao wamekamatwa ambao ni wakorofi, ambao kila wakati wanakamatwa, mara wakilipa faini utakuta wamerudi mara ya pili, mara ya tatu. Pia tulitaka kuzungumza na kusema kwamba ufugaji umeleta madhara mengi katika wilaya yetu ya Mbarali na pamoja na hifadhi. Tunatambua umuhimu wa Ihefu, lakini imeweza kuleta viashiria mbalimbali ikiwemo rushwa. Vile vile ufugaji katika wilaya ya Mbarali imechangia masuala ya vifo kwa baadhi ya askari wetu, lakini pia katika jamii, ambalo jambo hili Hifadhi za Taifa za Ruaha ama TANAPA ama katika sekta ya uhifadhi haifurahishwi nalo. Hakuna mhifadhi anayopenda kuona kwamba wafugaji wanaathirika ama wahifadhi wanapoteza maisha yao.
Wafugaji tumeitana leo baada ya kuona sasa kuna utoto mkubwa unaoweza kuzaliwa hapa kwetu wa kazi nzuri iliyokwisha fanyika miaka mingi kuhusu kutunza ikolojia na mito na maji, na zaidi katika ile sehemu ya Ihefu. Tumepita tumeona mmeingiza ng'ombe kule wengi sana, na walioingiza wale ng'ombe inasemekana ni wafugaji kutoka pia mikoa mbalimbali, ni wafugaji kutoka Tabora, kutoka Shinyanga, kutoka wapi, wameleta ng'ombe wao pale, na lengo la kuleta ng'ombe pale na wakati huu kama huu wakati wa mvua ni ukorofi, kwa sababu majani yapo, lakini wanaona kwamba majani mazuri ni ya pale Ihefu na kwenye hifadhi ya Ruaha. Ng'ombe hao wa kawaida na mifugo ya kawaida inapokutana na wanyamapori, kuna athari kubwa ambayo inaweza kaja kutokea ya ng'ombe ama mifugo wetu kuambukizwa magonjwa na mwisho wa siku kupelekea ng'ombe wetu wengi kufa. Sasa hili kwa sababu wafugaji mnalifahamu na kwa sababu hamtaki kulitekeleza, athari yake inaweza kuja kuwa kubwa sana. Siku ya kwanza nilipopita na ndege nikaangalia wale mifugo, nitaka nikung'ute ng'ombe wote ili wakilala ndio muwe na akili. Nilishaweka vikosi vyote mnavyoviona hapa mbele, kila mmoja kwa uwakishi wake. Nadhani wale ng'ombe wenu wangekuwa marehemu wengi sana, lakini wenzangu kwa busara zao wakasema tukae na wafugaji watoe ng'ombe wao kwa hiari. Kwa hiyo ndani ya kikao hiki nimekuja kuwataarifu kwamba ninyi wachache mnaohusika mkatoe ng'ombe kwa hiari kule kwenye ile Ruaha National Park. Wale walioingiza kule muambie watoe ng'ombe haraka. Na kwa sababu nimegundua kutakuwa kuna athari kubwa, tumetoa siku 6 kuanzia kesho kuhakikisha kwamba mnawaswaga ng'ombe, mnawapeleka mliko watoa. Wapo watu wanalalamika, wanasema mbona siku 6 mmetupatia chache? Lakini kabla hujajiuliza kwamba siku 6 ni nyingi au chache, jiulize wewe ulitumia siku ngapi kuwaleta ng'ombe kwenye hifadhi. Kwa hiyo tumechukizwa sana kwamba mnakwenda kuingiza ng'ombe mahali ambapo ni kitovu, ni moyo, ni maini, ni figo ya ustawi wa utalii, wa maji na miradi mingine mingi ya umeme ambayo ipo kando kando inayotegemea maji kutoka mto Ruaha. Sasa kwa sababu ya kiburi hiki na Ndani pia nimeambiwa wapo wengine ni Wasukuma ambao ni watani zangu, na tukianza kutuangana tutangana vizuri, kwa sababu hatutakubali mtu aje aamulie, kwa sababu itakuwa ni ngumi za mtani kwa mtani. Wapo Wamasai, wapo Wasangu. Sasa nimesema ni vizuri tukapeana siku 6 tu, ili hizi siku 6 mjue ninyi namna ya kuzitumia vizuri kuondoa mifugo. Kwa hiyo tangazo langu la kwanza, baada ya siku 6 kuisha, wanajeshi, polisi, askari magereza, uhamiaji, migambo, wote watakuwa kule, na hapo mnaweza mkaona vizuri kitakachotokea. Silaha ziko nyingi za kuweza kulifanya zoezi kuwa salama na zuri, lakini tukasema kabla tujaumizana, toeni ng'ombe kwanza. Lakini ndani ya siku 6 hizi vikosi vya wataalamu vitakuwa vinapita kutoa elimu kwa watu, na hii elimu kumbukeni, ni elimu ya 3 inatolewa, kama sio ya 4 au ya 5, na hii itakuwa ni elimu ya mwisho na mwanzo. Kinyume na hapo hatutatoa elimu tena, itakuwa ni makofi kutoa ng'ombe, na ndio elimu itaelewa huko. Ukitumia upinde mtaamrisha watu watumie silaha za jiko, kwa sababu mara nyingi huwa mnapenda pia kurusha mishale. Nataka niwaonye, mkitaka kurusha mishale zitarushwa silaha na sitawatetea. Mkirusha mishale, mkilogwa mkarusha mishale, zitafyatuka risasi. Kwa hiyo dawa yake ni kutii amri vizuri, kwenda kutoa ng'ombe ili waondoke kwenye hifadhi, mkalishe maeneo ambayo kuna manyasi mazuri. Kule ni hifadhi. Mto Ruaha tunategemea hifadhi, wanyama wale. Tunategemea mabwawa ya Kihansi, mabwawa ya Kidatu, mabwawa ya Mwalimu Nyerere yanayojengwa leo, maji yanatoka huko. Ukilishia ng'ombe mle utakausha mto, na baadaye umeme hautakuwepo, viwanda havitakuwepo, ajira hazitakuwepo. Na maji yakikauka, maji ni uhai wa binadamu. Hata hospitali itabidi ifungwe kwa sababu haina huduma ya maji. Viwanda vitafungwa kwa sababu havina huduma ya maji. Mifugo yenu itakufa kwa sababu haina huduma ya maji. Sasa tukienda kwa namna hiyo, tutafika maeneo ambayo si salama. Lakini agizo namba 2, mkuu wa wilaya, sehemu zote ambazo mtajua na mtajiridhisha kwamba ng'ombe wa kigeni wameingia kwenye maeneo hayo, mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wake, fukuza wote, kwa sababu hatuwezi kwenda kwa mwendo huo. Kama ng'ombe wanaingia na mnawahonga wenye viti, ni vizuri wakatimuliwa ili wawe wafugaji kama nyinyi. Kwa hiyo nendeni pale mkaangalie waliopitisha ng'ombe kwenye vijiji hivyo, ni kufukuza kuanzia mwenyekiti mpaka mtendaji. Na kama ni mwenye mtendaji wa kata anahusika, piga chini wote, alafu OCD watakamatwa na wafunguliwe mashtaka. Lazima twende kwa namna hii, kwa sababu hatuwezi kuingiza mifugo ya watu wengine wanaingiza mifugo kutoka mikoa yao. Hatuhitaji, tunahitaji pia wakulima na wafugaji ndani ya mkoa wetu watoshelezwe na maeneo yao. Hatuhitaji kupokea mifugo kutoka sehemu nyingine. Kila maeneo pana utawala, na kila maeneo kama pana utawala, tunahitaji wakulima na wafugaji na watu wengine wafanya biashara wakae kwenye maeneo yao, walishe ng'ombe wao. Kikao hiki leo tumekuja sio kujadiliana, tumekuja kuwaeleza mkatoe mifugo, sio kujadiliana, tumekuja kuambia mkatoe mifugo kwa hiari.